Sasa leo Lilian Ng'ang'a, big up Lilian, alikuwa anapatiana story ya vile ashaikuwa na ex wake fulani mwenye alikuwa anampiga. Na yeye hata hajataja majina, sijui hata watu wanatoa wapi majina. So alikuwa anasema aje, akipeana story alikuwa mahali kwa parking hivi, nadhani ndiye alikuwa ametoka hosi. Anasema that alikuwa hosi kuona daktari because yeye na mtoi wake walikuwa sick, achani hiyo part si important. Lakini sasa doki akimhudumia, akanotice that macho yake imevura, so ako zile za akamuuliza rada ni mbaya. Sasa daktari akakaa ni kama anataka kuinsinuate that ni kama Lilian alipitia GBV. Sasa ndio Lilian akitoka hapo hivyo nje akakumbuka hii story, anasema that hii day fulani wako Westlands, yeye na mpoa wake inaitwa, amesema ni Resoras. Nyinyi mnajua huko ni wapi, utawaambia Lilian Ng'ang'a. Sasa akiwa huko hivyo Resoras, huko hivyo West, kidogo kidogo mpoa wake sijui ni kama kitu ilimuonyesha kwa kichwa that ni kama Lilian anaangalia mpoa mwingine na ni kama wanaangaliana, akajam. Akapiganga Lilian. Sasa Lilian naye akamrudishia akampiga, kumbe bazenga wake mazee usikia alianza kunosebleed. Sasa si after mpoa wake kuanza kunosebleed, sasa ni wachukuane waingie mtaani. Na sasa unasikia ngori ya Lilian ni gani? At hiyo time hakumuacha, anasema that ilifika mahali mpaka sasa huyo mpoa wake alikuwa mtoxic hadi sasa yeye alikuwa na have kupiga siku zingine, anasema that leo sitaweza kukuja kazi, like anadanganya juu ya nini na nini na nini, but anasema that ile siku ilifika yangu ya kwenda nilienda na sikuangalia nyuma. Hata actually alikuwa na laugh about hiyo story. So hapo hivyo ni kama alikuwa try kusema aje, unacheki ushaikuwa na beshte yako mazee mwenye unaonanga tu alai, huu mpoa wake mazee yeye umpiga mazee, huu mpoa wake mazee yeye umistreatingi, na si ati lazima ikuwe dem, hata boy juu pia kuna maboy wanapigwa, na wewe unawambia watoke hawataki kuenda, like unashangaa tu amekorogewa ama ni nini. Lakini sasa unasikia Lilian anasema that huyo mtu muache hapo hivyo tu akae, that ile siku ataamka tu hivi afungue macho, clarity ya kutoka itoke, yani clarity ya kutoka ikue, atatoka hapo hivyo mapema, hata 7 hata saa ngapi, like atatoka aingie ingie. Na nyinyi mwache kuwekelea Lin, naona mnamtajia tajia majina na hajataja mtu mahali popote, ama umetaja mtu Lilian, ama hiyo story iko na part 2. Big up, big up Lilian. Sasa leo Lilian Ng'ang'a, big up Lilian, alikuwa anapatiana story ya vile ashaikuwa na ex wake fulani mwenye alikuwa anampiga, na yeye hata hajataja majina, sijui hata watu wanatoa wapi majina. So alikuwa anasema aje, akipeana story alikuwa mahali kwa parking hivi, nadhani ndiye alikuwa ametoka hosi. Anasema that alikuwa hosi kuona daktari because yeye na mtoi wake walikuwa sick, achani hiyo part si important. Lakini sasa doki akimhudumia akanotice that macho yake imevura, so ako zile za akamuuliza rada ni mbaya. Sasa daktari akakaa ni kama anataka kuinsinuate that ni kama Lilian alipitia GBV. Sasa ndio Lilian akitoka hapo hivyo nje akakumbuka hii story, anasema that hii day fulani wako Westlands, yeye na mpoa wake inaitwa, amesema ni Resoras. Nyinyi mnajua huko ni wapi, utawaambia Lilian Ng'ang'a. Sasa akiwa huko hivyo Resoras, huko hivyo West, kidogo kidogo mpoa wake sijui ni kama kitu ilimuonyesha kwa kichwa that ni kama Lilian anaangalia mpoa mwingine na ni kama wanaangaliana, akajam. Akapiganga Lilian. Sasa Lilian naye akamrudishia akampiga, kumbe bazenga wake mazee usikia alianza kunosebleed. Sasa si after mpoa wake kuanza kunosebleed, sasa ni wachukuane waingie mtaani.